Huku shughuli za kuteua makurutu wa KDF nchini zikiwa zinaendelea katika kaunti ya Kiambu, wakazi wachache mno walijitokeza katika eneo la Kiambaa. Kulingana na afisa anayesimamia shughuli hizo, Luteni Kanali Mwagandi, idadi ya makurutu walijitokeza wametemwa nje kutokana na magonjwa ya meno, kinyume na ilivyokuwa mwaka jana, kwani wengi waliondolewa kwa sababu ya unywaji wa pombe. Wakati kuna tarajiwa makurutu wapatao 3,000 kusajiliwa kujiunga na jeshi kote nchini, makurutu wa jinsia ya kike kutoka kaunti ya Kiambu hawatajiunga na jeshi msimu huu. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya ambayo waliweza kuteuliwa mwaka uliopita.
Any drunkard. I think that's an improvement because even when we came here, we were told that you'll find so many young men drunkards, but I have not experienced even a single one. Therefore, we are encouraging men, boys and girls to participate in this exercise. When we come to the ground, we know that this place has got more girls than boys. So we have to balance the gender. That's why sometimes you find we take more boys than ladies.